Tukiwa katika kanisa la TAG Kanani lililoko hapa maeneo ya Bonyokwa, na tumekuwa kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel Nicodemus ambaye anamtumikia Mungu mahali hapa pamoja na mke wake, na leo wamekuwa na ibada ya pekee ya shukrani ya kumshukuru Mungu ambaye ametembea nao miaka 12 toka kuanzishwa kwa kanisa hili mwaka ule wa 2013 mpaka leo, basi ni miaka 12. Ndani ya miaka 12 kuna mengi ambayo Mungu ameyatenda katikati yao, na hivyo wakaona basi leo wawe na ibada ya shukrani, lakini imekuwa ni ibada ya kipekee ambayo imekuwa na matukio mengine ndani yake. Wameweza pia kuweza kualika watoto yatima wakaweza kukaa pamoja nao, kula nao chakula, lakini pia kumekuwa na ibada ya ndoa, kubariki ndoa 4 kwa wakati mmoja. Hakika imekuwa ni siku ya kipekee na ya baraka sana, na bila shaka umeshuhudia yale ambayo tumekuwa tukikuletea kupitia kituo chetu cha NYTV. Basi tuko hapa na mchungaji, tatupa historia fupi ya kanisa hili kule walikoanzia na mpaka hapa walipo sasa hivi. Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo,
Hongereni kwa ibada.
tunashukuru sana, tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Ya.
Tuombe kwanza kwa kufahamu, kwa yule asiyekufahamu kwa mara ya kwanza anakuona, Mchungaji Emmanuel ni nani, alianzia wapi huduma na mpaka leo kupitia tukio hili ambalo umelifanya leo hii hapa. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa mchungaji na mwinjilisti Emmanuel Nicodemus. Mimi huduma yangu nilianzia pale Amani kwa Askofu Kameta. Askofu Kameta nikiwa kama mchungaji msaidizi. Ya. Na baada ya kukaa pale nilienda chuo cha kupanda makanisa. Baada ya hapo tulibahatika kupata uwanja wetu eneo la Bonyokwa. Tulipoanza ujenzi tukatafakari na mke wangu kwamba mbona huku ni mbali sana, tutaendelea kusali Amani? Kwa nini tusitafute eneo na sisi tukawa na huduma yetu? Tukaanza kusurvey maeneo kuja kupata maeneo ya huduma. Tulitafuta maeneo mengi, lakini tulipokuwa tumefikia kukata tamaa, siku moja tukakutana kijana mmoja ambaye alikuwa amelewa, alitufahamu kutoka Tabata. Tukamwambia, bwana, tunahitaji eneo la kanisa. Akasema twendeni niwapeleke. Basi tulitoka kule maeneo ya Kinyerezi mpaka kuja huku Mlimani, akatupandisha huku. Tulipofika akasema eneo la kanisa ni hili. Tukamwambia bwana, hili halifai maana tunaona mazingira yake. Akasema mimi nimesema Mungu amewaita hapa, kama mtaki mwachane na mimi.
Yaani alikuwa ni mlevi.
Ni mlevi kabisa, amelewa. Tukajua hii ni sauti ya Mungu pia anaongea kupitia walevi. Sasa tukalishika lile neno kwamba hili ni eneo letu kweli. Nikamwita mke wangu, akasema basi turizike tu maeneo hapa. Wakati huo tukasema sasa tunafanyaje na sisi kiu yetu? Tulimwambia Mungu, sisi tunataka kuanza huduma, tunahitaji tuwe na eneo letu, tusikodi, tupate eneo la kununua wenyewe. Basi tukatafuta, tukakuta kweli eneo linauzwa, musika tukapatana bei. Tupata bei, hatukuwa na pesa yoyote, tulipatana kwa imani. Pesa nyingi, karibu milioni 10 kwa imani tu. Tukarudi nyumbani tukasema basi tumuombe Mungu atupe hii pesa. Kweli wakati tunamwomba Mungu, Mungu alifanya muujiza mkubwa sana. Mimi nilikuwa nafanya biashara wakati ule ya migodini, lakini wakati naitwa nikiwa Amani nilishacheza biashara. Ilikuwa tu nimetamani tu kukaa na kutumikia Mungu. Sasa nikashangaa tu katika ile biashara yetu ya dhahabu kuna mzigo unaitwa Mercury inayokamatisha dhahabu, iliadimika nchi nzima mpaka Nairobi wanakotoa uliadimika. Sasa nilipoenda kwa Jumanne Kishimba, akaniambia mimi, huyo mfanyabiashara mkubwa, huyo mbunge, vijana wake wakasema sisi tuna mzigo tumetoa Zimbabwe, kama unaweza kupata mteja ukauze. Na mimi wakati huo na wateja wa Hindi, nikawapigia simu nikamwambia mzigo upo, akasema lete. Nilichukua ule mzigo siku hiyo nilipata milioni 10 faida. Tukasema hizi hela tuzitumie tupeleke moja kwa moja kwenye eneo la kanisa. Kwa hiyo tulikuja kulipia eneo kwa keshi na biashara ikaendelea, tukapata pesa ya kusawazisha eneo. Lilikuwa ile eneo unaliona lilikuwa ni bonde sana. Tuleta greda kwa siku 2. Ilikuwa mlima, yani pamelala hivi. Ndio maana hata yule mlevi alipotuambia tulipakataa. Tukasema tulete greda, tukaleta greda likasawazisha, tuliposawazisha tukasema tufanyeje, tupige hema la mabati la muda. Kwa tukanunua vifaa, lakini tuliponunua vifaa watu wakajitolea, wengine wakatupa nguzo, vifaa, tukapiga ile hema likakamilika. Ilipokamilika sasa ndio tukaenda kutoa taarifa kwa Askofu Kameta kwamba tumepata maono, Mungu ametupa eneo.
Tukamleta yeye na mke wake na mwangalizi wa huko alikuwa marehemu Seleli. Kwa kweli walifurahi sana. Wakasema haya ndiyo maono. Kwa hiyo Baba Askofu Kameta akatuachilia. Tulianza kwa moto kweli. Nakumbuka ile Jumapili ya kwanza tulikuwa na shauku kubwa mno. Tulianza washirika 6. Watu walijitokeza, na mke wangu huyu tukawa tunashuhudia nyumba kwa nyumba. Yaani humu unapoona tulipita mitaani tunashuhudia. Jumapili tunapitia watu, tunatoka Tabata, tulikuwa na pikipiki yetu. Tunatoka saa 6 usiku. Tunaomba mpaka saa 6. Baada ya hapo tukamshangaa Mungu kwa ile imani tulikuwa nayo na ushuhudiaji. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Boniface huko Kitunda, Mungu akaliongeza kanisa. Ibada ya pili nafikiri walikuwa watu 10 na watoto kutoka 6. Baada ya miezi miwili tulifika washirika 60. Na mapato yakaongezeka. Ndio Askofu Kameta akasema sasa hamwezi kukaa tawini, tunapeleka section. Maana mapato yalifika 500,000 na kitu mpaka 600,000 kwa miezi miwili tu. Kwa hiyo kanisa likaongezeka ndani ya mwaka tukawa na washirika 100 na kitu. Kwa hiyo ndivyo kanisa lilivyoanzishwa. Lakini kabla ya hapo, wakati tuna survey maeneo, tulikutana na wachungaji wa maeneo haya. Tukawashirikisha maono, wakasema hapa watu hawaokokagi. Sisi tumekaa miaka 7, tuna washirika 7. Sasa nyinyi mnaoanza leo, pigeni miaka 7, washirika 7, mkikaa miaka 20, washirika 20. Kwa haya sio maeneo sahihi ya huduma. Sisi tukaingia na mke wangu kwenye maombi ya siku 40. Tunamlilia Mungu, tunasema Mungu, si najua umetuita. Tunakataa, tunapangua hizi kauli watu kutookoka. Kwa hiyo hata walipoona kanisa linaongezeka walishangaa sana. Mpaka leo wanashangaa, mna nini? Wakaanza kusema hawa ni Freemason. Kwa hiyo wakaanza kuwatangazia washirika wao kwamba msiende pale kuna Freemason. Hasa washirika wao wakawa wanakuja kuchungulia Freemason. Wakija wanaangushwa mapepo, wanafunguliwa, wanahamia. Mpaka wakaacha kusema Freemason, wakatulia tu.
Badala ya kukimbiza watu ikawa ndo njia ya kuwaleta.
Kuwaleta wanakuja kumchungulia Freemason. Wanakutana na Yesu. Asante sana.
Kwa hiyo mbali na hapo, pengine ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo hapa?
Changamoto ni nyingi. Kwanza ni ile ya kukataliwa na wachungaji wa maeneo haya. Walitukataa kabisa. Walitukataa kabisa. Na kumbuka tuliitishwa kikao fulani na hifadhi ni wapi. Tukaambiwa na viongozi kwamba tumesikia mnafungua kanisa la TAG. Na hapo kuna makanisa jirani. Tukamwambia ndio tumenunua eneo. Wakati makanisa jirani hawana nini? Hawana maeneo. Tukasema hii ni mali ya TAG. Wakasema haiwezekani, kafungueni ukumbi wa sinema. Hilo kanisa tunalifunga. Haliwezi kufungua kanisa karibu na wenzenu. Lakini tukaanza ibada, baadaye wakatukubali. Sasa hivi ni marafiki zetu wakubwa. Kwa hiyo tuliona ni ila tu za nani? Za shetani tukuzuia kazi, hatukata tamaa. Na mpaka leo kusema wanasema jamani mtusamee. Hatukujua kuna Mungu ndani yenu. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tulipitia kabla ya kuanza kazi. Asante.
Nje na changamoto, mafanikio, lakini pia nitatamani kujua sasa kanisa mlianza lini kujenga haswa rasmi hili?
Kanisa hili tumeanza mwaka 2017. 17. Kwa hiyo mimi nakumbuka najiandaa na kwenda chuo cha Biblia Mbeya. Ndio tulichimba msingi. Tulipochimba ule msingi, kwanza tulikuwa na baraza la wazee, tukakaa nao tukasema jamani na mpango wa ujenzi. Wakasema sawa mchungaji, wazo ni jema sana. Kwa wakasema, kwa hiyo wakasema tunajenga namna gani? Kulikuwa na kanisa la mabati kadogo sana, kuongeza watu kama 100 hivi. Wakasema tujenge design hii.
Ambako mlikuwa mnakatumia
Kadogo sana. Mimi usiku ule Mungu akaniambia wewe sio maono madogo, wewe ni maono makubwa. Sasa nikaona nilikuwa na pesa, nikaenda kumuita engineer kwa imani. Nikamwambia naomba uchimbe nini msingi. Wakati huo kumbuka ni kipindi cha masika. Nikauchimba msingi, ukiona ile jengo lina kozi 17 chini ambazo zimezama chini.
kwa sababu ya eneo lilivyokuwa.
Na mtu eneo lilivyo, mtu akiingia anazama mara mbili. Sasa nikauchimba ule msingi kwa imani. Walipofika wakasema kwa maono haya tunajiuzuru uzee. Na wakahama kanisa wote.
Hao ni wazee kabisa.
Kimbia wakahama. Mimi ndio naenda kesho yake wapi? Chuoni. Na mvua zinafanyaje? Zinakaribia kunyesha. Na kwa vyote mvua zikinyesha ule msingi utafanyaje? Jengo litadondoka. Nikasema Mungu, haya nayakabidhi mikononi mwako. Wakati natafakari Jumapili moja, wakati natafakari hayo, alikuja rafiki yangu mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Haji kutoka Singida. Akaja na rafiki yake, wakatutembelea, na muhifadhi jina. Akaja na mgombea udiwani ambaye alikuwa meya baadaye wa Ilala. Nilishangaa tu ameingia kanisani. Tukaabudu, nikaongoza neno. Baada hapo akasema, yule diwani akasema, kwa haya niliyoyaona natoa kiasi fulani cha fedha.
Akatoa fedha.
Alikuja, mlimwalika?
Kumuita. Sikumwalika mtu. Tulikuwa kwenye maombi.
Kuja tu kuabudu.
Walikuja kuabudu. Na yule mtu aliyekuja na yule mchungaji naye akasema kwa haya maono niliyoyaona natoa pesa ya kumaliza msingi wote. Kwa akatoa pesa tukamaliza msingi wote. Ndio nikaondoka kwenda chuoni kwa furaha. Kwa hiyo
Kauli ya wazee walivyokuambia vile, wewe kibinadamu, tuchukulie tu kibinadamu, wewe ilikuumiza vipi na ilikufanya vipi pengine labda ukaona sasa hii huduma kama ni ngumu kwako?
Tulipitia kigumu sana na mke wangu. Tuliwaza mengi sana. Tukasema Mungu labda yatuita. Yaani tunaanzisha kazi yako alafu watu wanaisusa wanaondoka. Na wanatuacha peke yetu, mimi na mke wangu. Lakini baadaye nilitia nguvu nikasema Mungu upo, uliyetuita utatutokea. Na kweli tukaona ameanza kufanyaje? Kututokea. Na baada ya hapo akaleta wazee wengine wapya wazuri sana ambao ndio waliosimamia ili zoezi mpaka kufikia hapa. Walikuja wafanya biashara, wafanya kazi, engineer. Walipofika tukasema kwa maono haya sisi tunakaa na wewe. Tunataka mtu mwenye maono.
Kwa hiyo pengine kupitia hili limekufundisha nini? Pengine Mungu alitaka waondoe watu ambao hawakuwa sahihi kwenye maisha yako, pengine akawaleta walio sahihi.
Ni sahihi kabisa, hilo ni kweli. Mungu alijua anahitaji kuniletea watu watakaosimama na maono yangu. Awaondoe wale ambao watayavunja moyo maono.
Na pengine sasa tukizungumzia mafanikio kwa ujumla ya kanisa hili mpaka hapa mlipofikia yapoje?
Mafanikio ni makubwa sana. Kwanza kuna ongezeko kubwa la kanisa la washirika. Ile 60 mpaka sasa hivi tunasemea watu wazima pamoja na watoto wanakaribia 400. Watoto na watu wazima ni karibu 400.
Lakini jengo limefika pakubwa sasa na kanisa ni kubwa. Pengine mnapata ufadhili kutoka nje au ni kanisa kama kanisa mnajitahidi nyewe wenyewe?
Washirika kwanza, maono asilimia kubwa ni mimi na mke wangu. Kwa sababu ya hali ya kwanza washirika wa maisha waliokuwa nayo, tuliona tujidhabihu kuchukua mikopo, uwezo financial. Kwa hiyo tufikisha hapa mpaka hapa ni uwezo financial. Tunachukua mikopo, tunalipa. Mke wangu ni mfanyakazi wa serikali na mimi na vyanzo vyangu vingine, tunalipa, tunaendelea. Hatukuwahi kuchukua posho ya kanisa kwa muda wa miaka 8. Hatujawahi kula hata shilingi 100.
Miaka 8.
Miaka 8 tulikuwa hela yote tunaiacha kwenye ujenzi. Karibu 10. Yaani posho nimeanza kula nafikiri na miaka karibu 8 ndio. Na miaka kama 4 hivi ndio nimeanza kutumia posho, na mimi najua posho ni nini. Kwa 8 yote sijawahi kuchukua hata 100, zaidi ya kutoa hela zetu mfukoni na ku support kazi. Hayo ndio maana tuliona tukichukua tutakwama. Tujifunge mkanda. Nilimwambia mke wangu kauli moja tu. Mwambia hivi, tuishi maisha haya kama vile hatuna huduma, kama hatuna posho. Yani tunaishi hatuna kazi yoyote. Tutafute vyanzo vingine vya kutulisha. Na kweli tulikwenda kwa imani hiyo, imetusaidia mpaka kufika hapa.
Kwa imani hiyo ambayo mlichukua wewe na mama mchungaji, kuna wakati umeona labda Mungu amewapungukia au kuna vitu ambavyo Mungu amevifanya zaidi baada ya ile hatua mlioichukua yenyewe kuamua kumtumikia Mungu mkaacha hata posho?
Kwanza tulikuwa tunabarikiwa zaidi. Kwa mfano mimi Mungu alifungua vyanzo vingi sana vya pesa. Huwezi kuamini nilikuwa naingiza kwa mwezi milioni 2 mpaka 3. Kwa vyanzo vingine kabisa nje ya posho. Na mke wangu naye Mungu akafungua milango kazini. Kwa hiyo tuliishi kwa raha sana. Tukawa wafadhili wakubwa wa kazi ya Mungu.
Kwa maana hiyo pengine maono sasa ya ujumla kwa kanisa, na pengine kama unaona kuna kitu ambacho utatamani labda mtu wa Mungu ambaye anatamani kuwashika mkono kwa ajili ya kazi ya Mungu hapo ilipofika, karibu tuambie.
Kwa kweli tutafurahi sana kama Mungu atainua watu waweze kutusaidia tulimalize hili jengo. Unajua hakuna kitu kigumu kwa mchungaji mwenye wito wa kweli kinachoumiza kama kazi ya Mungu kutokamilika. Unaponiona mimi hapa silali. Na hata ule ujenzi wa nyumba yetu ulisimama kwa muda mrefu bila tiles, bila sakafu, bila nini. Mpaka kanisa lilipoamua sasa tujitahidi kuwategemeza zile za kutegemeza double double K na nini, ndio tuzipeleke zikafanyaje, zikawa zinamalizia nyumba yetu ikakamilika. Lakini sisi hela yote tunapata mwanzo hela za idara zote, hiyo double K nani ujenzi. Mpaka wakawa wanasema sasa huyu tuwe tunamfanyaje, tunanunua vitu, tusimwahidi pesa kwa sababu
Maana tukimpa hela
anatangaza pale pale, nashukuru double K, mwenyekiti chukua hela za ujenzi.
Dawa tu ununue vitu.
Wakawa wananunua vitu, simenti, vitu wanapeleka nyumbani kwa ajili ya ujenzi. Maana waliona kama nimejisahau, lakini kweli sio kujisahau. Kiu na shauku, ukiona kazi ya Mungu inafikia pale ninapowaza mimi. Yeah.
Kupitia yote haya mchungaji, kuna kitu gani ambacho umejifunza katika huduma na maisha mazima ya wokovu kwa maana ya kusema ninamtegemea Mungu, ninaishi nikilitegemea neno la Mungu?
Kwa kweli ni kweli nimejifunza kwenye huduma hii, ukimtegemea Mungu, Mungu anajibu kabisa. Yaani wakati mwingine tukiwa kwenye huduma yetu, tukiwa na mke wangu kwenye maombi, Mungu alisema nasi wazi wazi, wazi wazi kabisa kwamba nitawafanyia 1, 2, 3. Na kweli tulipomtegemea Mungu, yaani tunaona Mungu vitu vinaenda rahisi sana. Vitu vinatokea tu. Tumeongeza maeneo, tumenunua, yaani kimaajabu tu. Tulikuwa na eneo lile dogo tuna milioni 10, sasa tuna eneo hili unaloliona, eneo la chini, eneo la juu, wote tunamuomba Mungu azidi kututanua zaidi. Yaani Mungu anafanya eti. Na akileta watu, tuna marafiki zetu kwa mfano watu wengine wako Uingereza, wanatuma, tunaposhirikisha michango wanatuma milioni 2, milioni 1. Yaani ni vitu vya kawaida kabisa. Marafiki wengine tukawashirikisha kwamba tuna hiki, maana tumeunga kwenye grupu, wanatusupport. Kwa hiyo hata wanaosikia hapo ulioko hata nje ya nchi, hii ni kazi ya Mungu. Sisi tumeitwa kumtumikia Mungu. Sisi mambo ya dunia hii kwa kweli yako nyuma sana kwetu. Tunawaza kazi ya Mungu iendelee mbele, kanisa liishe, maeneo makubwa, watu waokoke waende mbinguni. Hilo ndio ombi letu kubwa. Ya. Nashukuru sana.
Pengine neno la mwisho kwa wale ambao wamefanyika msaada kwa kazi ya Mungu, lakini pia kama unaweza ukatoa namba za simu kwa wale ambao watatamani kufanya chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Asante sana. Kwa watu tamani kuungana na sisi kusapoti kazi ya Mungu. Hasa sisi kama nasema kwenye ujenzi. Jengo letu nafikiri Madonda haijakamilika, inahitaji vitu vingi. Namba ya simu ni mimi mchungaji Emmanuel Nicodemus, namba ya simu 0786 85 50 77 na 0754 85 50 77. Unaweza kutupata, kuongea na sisi au kutoa chochote kile tujenge ufalme wa Mungu. Yeah.
Kazi ya Mungu hapa ilipofikia sasa hivi, kwa haraka haraka unafikiri kuna inahitaji gharama kama cha shilingi ngapi?
Okay, kuweza kukamilisha maono tulionayo, hii tunayojenga sisi ni awamu ya kwanza. Iko awamu ya pili ambayo inaambatana magorofa. Lakini awamu ya kwanza patikana hata milioni 50 inaweza kutufikisha kwenye awamu ya kwanza. Leo awamu ya pili tumeiacha pending. Kuna ramani kwa moyo inapumua. Ni magorofa tu. Hiyo awamu ya kwanza, lakini haiathiri hii. Inaunganishwa. Imeunganishwa kwenye mchoro. Iko kwenye mchoro. Zitakwenda juu. Na pembeni maofisi kila kitu.
Mungu akubariki na hongera sana mchungaji.
Asante sana. Tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Yeah.
Lakini nisikie neno, mama mchungaji yuko hapa, hata yeye tutazungumza naye, lakini yeye kama mke wako, kama mama mchungaji, kile ambacho amekifanya au msaada wake katika kuisapoti kazi ya Mungu na kukusapoti wewe kama huduma yako.
Mimi katika mambo ambayo natakiwa nimshukuru Mungu sana kunipa huyu mke. Ni mke wa ajabu. Sasa kumuona ni binti kijana. Lakini yani kwangu mimi amekuwa mtu sahihi. Kwa sababu kama nilivyowaambia tangu tunaanza kanisa ni mtu asiyekata tamaa, ndiye mshauri wangu mkuu. Kama nilivyosema hata pesa yake nyingi ameitoa kwa Mungu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa pale napochoka ananitia moyo. Napokata tamaa ananitia moyo. Kwa kweli mimi nasema huyu mama anajivunia. Ni mchungaji pia, ni mchungaji mwenzangu. Amemaliza global pale. Sasa hivi anachukua masters pale Dodoma ya theology. Kwa mimi ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Yaani mimi nasema hivi, huyu sio mke, ili ni jembe. Ni mwinjilisti wa taifa mwenzangu. Wote tuko wainjilisti wa taifa, ili ni jembe hili. Yeah, asante sana. Yeah.
Nasifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Hongereni kwa kazi ya Mungu.
Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Mungu amekuwa mwema sana. Amina.
Unajisikiaje leo kwa tukio hili ambalo limefanyika hapa?
Amina. Mimi kwa upande wangu ninamrudishia Mungu utukufu na heshima. Kwa maana yote amefanyika si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Sisi tunahesabu kama ni upendeleo ambao Mungu ametupa, basi tuko tayari kumtumikia yeye.
Hongera, nimeona baba anakuita jembe.
Mwinjilisti. Ni kwa utukufu wa Bwana. Ni kwa utukufu wa Bwana.
Hebu tuambie huduma mama mchungaji, wakati unaanza huduma na mchungaji, kuna vitu gani ambavyo umejifunza katika maisha yake ya kiutumishi mpaka sasa hivi?
Amina. Mimi namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mume wangu ambaye pia naweza nikasema ni mchungaji wangu. Mimi kitu kikubwa nilichojifunza kwake ni mtu wa imani. Ni mtu wa imani, ni mtu ambaye anatamka mambo kabla hajatokea. Anaweza akatamka jambo ukasema hili linawezekanaje? Kwa akili ya kibinadamu, yani kwa macho ya damu na nyama, inawezekana ikaonekana katika yale mazingira kwamba hiki kitu hakipo. Lakini amekuwa ni mtu wa imani. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikitembea kwenye imani yake. Kwamba akitamka na mimi basi nalikubali na kuliamini na kulisimamia hilo ambalo analitamka. Kwa hiyo nimejifunza kwamba ni mtu wa imani. Hata hapa tulipofika kwa sababu pia ya yeye ile imani yake ambayo yuko nayo ya kumwamini Mungu na utendaji wa Mungu.
Kuna tukio gani ambalo liliwahi kutokea kwenye huduma yenu tu likakufanya uone hey, kazi ya utumishi kama inaenda kunishinda?
Ni mambo mengi, lakini kubwa sana ni ile hali tu ya kukuta kama mazingira, natamani kitu kifanyike kwa wakati. Mkiangalia mazingira yenu, kanisa, washirika jinsi walivyo kwa uchache wao na kazi zao na maisha yao, na nyinyi mnatamani labda muinue jengo mfike mahali fulani. Kwa hiyo inafika mahali kama kibinadamu unaona kwamba hii jambo linawezekanaje, lakini tulipomwamini Mungu, Mungu akatusaidia.
Katika yote sasa, katika huduma ya Mungu, katika kanisa, kuna vipi ambavyo unajivunia wewe kama mama mchungaji, mama wa kiroho ambaye mmesimama katika kuifanikisha kazi ya Mungu mahali hapa?
Amina. Mimi nirudie tena kusema kwamba mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa. Kuwa mama mchungaji si kitu cha kawaida. Yaani maanake Mungu amekuchagua kwenye hiyo nafasi. Na ninamshukuru kwa sababu Mungu pia ananiwezesha. Mimi ni mfanyakazi wa serikali, lakini pamoja na majukumu nilionayo bado Mungu ameendelea kunisaidia. Ameendelea kuniwezesha. Nilipokuwa nasoma chuo nilikuwa nafanya kazi, lakini Mungu alinisaidia kwenye masomo yale nikaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninaendelea kusema tu yote ni kwa ajili ya Mungu. Mungu amekuwa mwema sana, kiasi ambacho siwezi nikamuelezea, ila wema wa Mungu ni mkuu sana.
Pengine neno la mwisho kama mama sasa kwa washirika na wazee kwa ujumla, wale ambao wamehakikisha wamewashika mkono na kuwasapoti katika kazi ya Mungu mahali hapa.
Amina. Mimi niseme tu kwamba kwa wote ambao tulianza nao kazi, wengine wakaja baadaye, wazee wa kanisa na washirika wote, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tulifanya kazi kwa pamoja. Naamini Mungu anasema kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Yale walioyafanya kwa wakati wa Mungu watakwenda kuvuna. Maana Mungu anasema msichoke katika kutenda mema, mtavuna kwa wakati wake msipozimia moyo. Kwa hiyo mimi niwatie moyo wote ambao tumefanya kazi ya Mungu mahali hapa, wazee wa kanisa, washirika, marafiki, tuendelee kumtumikia Mungu, tusichoke. Kwa wakati wa Bwana tutavuna. Kwa hiyo ndio jambo kubwa ambalo nataka niwaambie, wasichoke, tuendelee mbele katika kuifanya kazi ya Mungu.
Mungu akubariki sana mama mchungaji.
Amina, asante sana, nashukuru sana.